Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa sasa hivi, tuendelee kumpuuza Polepole mwanzo mwisho. Mimi nilifikiri, najiuliza huyu jamaa atakuongea kitu gani? Nione cha ajabu. Hakuna cha ajabu. Polepole nini bana wewe? We pumzika. Vijana tupo, tutafanya kazi ndugu yangu. Wewe usije ukadhani ukiondoka wewe CCM haitafanya kazi. Na Mheshimiwa Rais, naomba nitoe ombi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, na kuomba uwe ni rais wa kwanza ambaye utawaamini watu wenye darasa la 7 na form 4. Kwa sababu nimegundua Mheshimiwa Rais, na kunong'oneza japo watu wanasikia, kwamba hizi degree hizi ni kujua Kiingereza tu basi ndio kilichobaki kwa baadhi ya watu. Naamini wako kweli watu wenye degree zinazowafaa, lakini kuna baadhi ya watu wengine degree yake haina maana, hata ni bora ya mtu wa la 7. Na kuomba Mheshimiwa Rais, sisi tuliomaliza form 4 na la 7 zetu tunaweza tukawa tuna maoni mazuri, mawazo mazuri kuliko hawa madegree holders ambao tunawaona wanafanya mambo yao ya ajabu ajabu. Mtu mwenye degree anakuja kuropoka eti kada aliyeiva. Wewe hujui science ilivyo ya siasa ilivyo. Mheshimiwa Rais Magufuli alipoingia madarakani, watu wasiowataka kwenye chama na serikali wa upande wakati wa Kikwete wote waliondoshwa. Alitaka timu yake. Kuna mtu alimuingilia kwamba bana yeye, kwa nini unawaacha watu wa Kikwete? Alipoingia Dr. Samia, bahati nzuri alimix kweli kweli. Ka mix mix. Kawachukua watu wa Magufuli, kawachanganya kidogo na watu wa Kikwete wa momo na watu wake mwenyewe alowataka. Wote mshukuru Mungu ulipata bahati hiyo.